ومن الهمجية الحيوانية الشعوذية الجاهلية إلى حياة التوحيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى حديثا عن عبد الله بن عباس بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف القرشي الهاشمي المكي رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري في صحيحه في كتاب الرقاق، باب أن لا عيش إلا عيش الآخرة. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, tupo katika mwezi wa Shawwal. Huu ni mwezi wa mfungo mosi, ni mwezi wa 10 katika miezi ya Kiislamu. Tupo ndani ya mwezi wa 10. Tuna wiki moja tu tumemaliza funga ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani tulikuwa vipi? Ninachotaka kuzungumza leo, tulivyokuwa ndani ya Ramadhani, tusibadilike, tubakie vile vile kama tulivyokuwa. Namna tulivyokuwa ndani ya Ramadhani tusibadilike. Lakini ndugu zangu, namuomba Mwenyezi Mungu atuongoze, aniongoze mimi pamoja na kuongoza na nyinyi. Misikiti imepwaya, sivyo msikiti ulivyokuwa huwa Ramadhani. Na ukiacha huu tu, misikiti mingine imepwaya. Hawa waliokuwa wamejaa msikitini wamekwenda wapi? Je, wapo mtaani? Wapo hai? Je, kiama kimewakuta? Wameshakufa? Mbona wameondoka? Wamekwenda wapi? Hawa watu wapo hai. Nini kilichowatoa msikitini na nini kilichowajaza msikitini? Ndugu zangu, katika Sahihu al-Bukhari, Kitabu Riqaq, Mtume anasema ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi wanashindwa kujua thamani yake. Kama ingelikuwa inajulikana thamani ya hizi neema mbili, watu wangelizinunua kwa bei kubwa. Neema zenyewe ni zipi? Neema ya kwanza, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, asiha, afya. Afya. Neema ya pili, walfaragh, kupata muda wa kuyafanya mambo yako. Hizi ni neema mbili, kuanzia mimi shekhe mpaka na wewe mwenzangu, hatujui thamani ya hizi. Ndugu zangu, hawa watu wameondoka msikitini. Tulivyokuwa ndani ya Ramadhani tusibadilike, tubakie hivyo hivyo. Tulisoma sana Qur'an, tuliisoma Qur'an, tuiendeleze Qur'an, tuiendeleze Qur'an. Tulisali sana sala za sunna, tuendelee nazo, tuendelee nazo. Tulikesha usiku, tuendelee hivyo hivyo.
Lau kama kwa wiki mara mbili. Tulifanya sana adhkar, nyiradi, tuendelee nazo. Tulifanya istighfar, tuendelee nazo. Tulimswalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuendelee na salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam mpaka Ramadhani nyingine itakapotukuta. Ndugu zangu, kwa sababu gani? Qur'ani inasema katika Surat Luqman, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anafia wapi na anakufa lini. Mwanadamu, hii ni sura 31 aya 34. Hujui utakufa lini, unaacha kusali, unaondoka msikitini, hujui utakufa lini, unadaiwa deni la Ramadhani hutaki kulipa, unakufa na deni la Ramadhani, unakufa na deni la sala, unakufa na deni la zaka ya mali hujatoa, unakufa na deni la hija hujaenda kuhiji, una uwezo wa kwenda kuhiji. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alikupa afya na muda wa kuyafanya mambo yako. Ndugu zangu katika imani, tulivyokuwa ndani ya Ramadhani tubakie vile vile. Wallahi misikiti ilijaa. Tulikuwa tunaona sisi ambao tunakuwa na darasa misikitini. Mimi nilikuwa na darasa pale msikiti wa Qiblatain Kariakoo mwezi mzima wa Ramadhani, msikiti unajaa mpaka mnabakia kwenye darasa, msikiti unajaa, watu wamekaa kwenye nguzo ukutani wanasoma Qur'an. Wengine wakati mmemaliza darasa unamkuta yupo nje ya msikiti ameshika msahafu anasoma Qur'an. Ile imepotea. Waislamu tumekwenda wapi? Sasa inawezekana kila mmoja anafanya kivyake vyake, ni sahihi, lakini tukumbushane haya, tukumbushane haya ndugu zangu, afya na muda wa kuyafanya mambo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine katika Sunan Tirmidhi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan, atakayeamka akiwa na amani, amani, ameamka pahala ana amani, fi sirbihi, qala almufassirun, qala ahlul ilm, fi sirbihi, fi qaumihi, fi makanihi, fi mantiqatihi, fi jamaatihi, fi watanihi, fi baladihi. Yani mtu akiamka salama pale aliamka mjini kwake ana amani, muafan fi jasadihi, ana afya mwilini, indahu qutu yaumihi, anacho chakula siku ile, angalau ana buku, ana jero. Neema hizi tatu ukiwa nazo, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunya, yani hiza bimaana jumiat lahu, ni kama vile mtu amekusanyiwa neema za dunia nzima na utajiri wa dunia nzima. Amani, afya, utulivu. Anazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi hadithi zote mbili kama vile Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alikuwa anazungumza na Watanzania, anawakumbusha katika umati wangu mtakuwepo Watanzania, mtakuwa na neema hizi tatu: amani, utulivu, na hizi ni neema zote zipo, afya. Ndugu yangu Muislamu, unamshangaa mtoto wa kiume ana uwezo wa kuamka asubuhi kwenda kwenye gym, yupo makini sana kwenda kwenye gym. Mama, baba wako makini kuwapeleka watoto stendi mapema kwa ajili ya kwenda shule, lakini kijana huyu huyu, baba mama, wazito wa kuamka kusali salatul fajr. Salatul fajr wazito sana. Na mtu kuamka salatul fajr kama amewekewa kilo 700 mwilini, lakini kwenye gym mwepesi sana, mpaka mtu anaweka alam, mtu anaweka alam. Hebu chukua mfano, Na kwenda msikitini saa 11:15. Hivi sasa Dar es Salaam takriban misikiti mingi wanaadhini saa 11:15. Adhana inatolewa tayari mtu ameshavaa bukta, ameshavaa bukta na socks na raba, anakwenda kwenye gym, kwenye mazoezi. Na wengi hawa ni Waislamu. Anajenga afya, anajenga afya. Kuwa na afya utakufa. Nenda gym utakufa. Kuwa star utakufa. Kuwa na viewers utakufa, viewers wako watakufa. Uwe ni mwanachuoni shekhe utakufa. Kuwa ni tajiri utakufa. Kuwa ni bondia utakufa. Kuwa ni mtu wa taekwondo utakufa. Kuwa ni mtu wa gajuru utakufa. Uwe ni mtu wa karate utakufa. Uwe ni mtu wa wrestling utakufa. Uwe unakula sana utakufa. Uwe ni shosti mzuri utakufa. Uwe ni daktari utakufa. Uwe ni star, uwe ni imamu, uwe ni nani utakufa. My friend, my brother, why unakuwa unajiwekaweka ovyo ovyo? Kwa nini mnaacha kusali Waislamu? Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin hatta atana alyaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Watu wa motoni wataulizwa maul mausul, ni sababu gani ambayo inakuja vile vile kwa maana istifham, ni sababu gani ambayo iliyokupelekeeni mpaka mkaingia motoni? Mbona mnalia? Watu wa motoni watakuwa wanalia. Wallahi ninaapa nipo katika mimbar hii na Allah anajua kwamba hili ninalosema ni kweli. Watu wa motoni wallahi watalia, wallahi watalia. Motoni watakuwepo mastaa, motoni watakuwepo wafalme, motoni watakuwepo chawa, motoni watakuwepo washikaji, motoni watakuwepo maviewers, motoni watakuwepo watu wanao like, motoni watakuwepo viongozi wa dunia nzima, wote watakuwa motoni. Motoni tutakuwepo hata sisi mashehe kwa yale tutakayoyafanya na tunayoyafanya. Watu wataulizwa motoni, ma salakakum fi saqar, sababu gani imekuingizeni motoni? Qalu, watajibu watu wa motoni, kosa kubwa, lam naku minal musallin, tumekufa bila kusali. Siku roho inatoka unakufa mwanangu hujasali. Washikaji wangu mliojazana msikitini humu, zungumzeni na washikaji wenu kwenye vijiwe huko, mwambie mwanangu, kwa nini usali? Akina mama zungumzeni na mashosti wenzio huko, mwambie shosti, wewe ni rafiki yangu, mbona husali? Wewe ni Muislamu, kuna leo na kesho. Wama tadiri nafsun bi ayi ardhin tamut, hajui mwanadamu anakufa lini na anafia wapi, hujui mwanadamu. Sasa watu wa motoni wanaulizwa, qalu, watasema lam naku minal musallin, tumekufa bila kusali. Umekaa ofisini miaka yote mpaka una staff, unatafuta mafao yako, hujasali. Mwisho linaletwa jeneza, tunaambiwa huyu ni mwenzetu, ni Muislamu mwenzetu, alikuwa akifanya kazi wizara fulani, ofisi fulani, alikuwa soko fulani, alikuwa pahala fulani, ameletwa, hajawahi kusali. Alikuwa ni mtu wa bolingo bolingo, alikuwa ni mtu wa hip hop, alikuwa ni mtu wa kiduku, alikuwa ni mtu wa bongo flavor, alikuwa ni mtu wa kigoma cha Uruguay. Anakufa bila kusali. Wewe jipakae makeup mwilini mwako, pakaa makeup, mdomo wako huwa unang'aa kama vile mtindi, rangi ya mtindi. Siku moja unakufa wewe. Kumbuka, kwa nini mmeukimbia misikiti? Waislamu, kwa nini mmebadilika? Kulikoni? Imekuwaje? Tukumbushane haya Waislamu, katika mwezi wa Ramadhani Mmetoa sana sadaka, mmewalisha watu, mmewasaidia watu. Wallahi watu wametoa futari. Yani mtu anasimama nje ananunua maji. Kwa mfano kama hapa mbele ya msikiti wa Takwa hapa kuna kijiduka hiki hapa, anaweza akasimama mtu ananunua maji, ananunua soda, ananunua juice, watu wanakunywa. Kuna mtu tangu asubuhi hajanywa maji, hana uwezo wa kununua maji, lakini wewe unatoa sadaka. Zimetolewa misikitini, mpaka kuna misikiti mingine imebadilika, sivyo ilivyokuwa, imebadilika sababu ya sadaka. Angalia msikiti kama huu unabadilika, ni nani atakaobadilisha? Ni ninyi Waislamu. Mnatakiwa mtoe mali zenu, mtoe sadaka zenu, mtoe akiba mlizokuwa nazo. Toeni sadaka kama mlivyotoa ndani ya Ramadhani. Fanyeni khairat kama mlivyofanya ndani ya Ramadhani. Pambaneni, kila mmoja shindaneni katika mambo ya khairat kama ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, toeni sadaka. Hii sadaka itakusaidia wewe, sadaka itakusaidia kaburini, sadaka inakwenda kukuwekea viwanja peponi. Lakini haya ukizungumza shekhe ya sadaka, unaonekana shekhe unajipambia wewe, unajijengea wewe. Subhanallah. Ndani ya Ramadhani hii, katika gari ya mwendo kasi pale Mapipa, kuna bajaji mbili zimeandikwa Shekhe Rusaganya. Wapo ndani ya mwendo kasi, watu wanajadili, wanasema mnaziona bajaji za shekhe? Wale mashekhe ukiona wanapiga habari ya sadaka, unajua ndio mambo yenyewe kama haya ndani ya mwendo kasi Ramadhani. Hawana habari wanazungumza na nani pale. Because mimi unaniona hapa nimepiga kanzu hapa, nikitoka nje mwanangu huwezi kunijua. Sipendi, sitaki status yako. Aliyeniumba ndio atayenipa status. Sitaki viewers. Malaika wapo, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Sitaki chawa. Ndio maana nakwenda kivyangu vyangu. Nimeitwa na kwenda, sikuitwa siendi. Hata ikiwa ni iftari imetoka wapi, siendi. Because mimi sio mshamba wa iftari. Mimi sio mshamba wa vitu vitamu. Sio mshamba wa vitu hivyo. Sasa watu wanajadili, sema ukiona mashekhe na kanzu zao zile, wame sadaka sadaka, unaona bajaji mbili zile. Ndugu zangu katika imani, Allah ni shahidi, nipo katika hii mimbar. Zile bajaji Allah ni shahidi, sio zangu. Jamaa amependa jina kama jina la Ronaldo, akaandika Sheikh Rusaganya. Wallahi, watu wakiapiwa kwa jina la Allah huwa hawaamini, kwa sababu wana Mungu wao wanayemwamini. Ibilisi anajua sio zangu, sio zangu. Pale Mapipa. Kwa hiyo ina maana kwamba shekhe akiwa na vitu vizuri, sadaka. Ina maana sisi ni watu tunatakiwa tuishi maisha ya dhiki dhiki tu, kuombaomba. Tuwe ni watu wa kupiga piga mizigo mizigo tu, kupiga mabomu mabomu, mizinga. Tuwe ni watu wa kuandikia watu kama TRA. Tuwe ni watu wa kuandikia watu tu kama watu wa parking barabarani. Yaani wanaona shekhe nikitembea niko ovyo ovyo, nasema shekhe, unamuona shekhe yule? Yaani inatolewa mfano kwa sababu natembea na yebo yebo zimejaa matope. Lakini ikiwa smart, natembea kivyangu vyangu. Ndani Ramadhani hii umeziona zile sadaka za watu zile, wakati zile bajaji sio zangu. Siku moja ninapita pahala, wanaambia huyu shekhe akipita utajua harufu yake. Mwenzake anamuuliza nani huyo? Sababu navaa kama kawaida, sina status za mavazi. Almuhimu sitembei uchi, sivai kwa sababu unione wewe, nataka nione Allah. Bas, huna uwezo wa kuniingiza motoni, huna uwezo wa kunitoa motoni, huna uwezo wa kunipeleka peponi. Mwenye uwezo wa kunipeleka peponi Allah na rehma zake na matendo yangu. Sema huyu shekhe akipita anatoa harufu, ananukia kama pahala wanapita pita majini hivi, wanapita majini kule, harufu ya kunukia.
Nyinyi Waislamu, mitume wote walikuwa ni watu wa manukato. Si sahihi Muislamu kutembea unatoa harufu ya mihogo mibichi, unatoa harufu ya kiperapera. Lazima unukie Muislamu. Ndiyo manhajul anbiya, na hii ndiyo manhaji yangu. Mus'ab ibn Umair al-Abdari radhiyallahu anhu, perfume aliyokuwa akitumia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, perfume aliyokuwa akitumia, na mimi natumia perfume ya sasa. Kwa hiyo ina maana mashekhe tuwe ovyo ovyo tu, sawa, tuwe ovyo ovyo tu. Yani shekhe aonekane yupo katika nyumba ya kupanga, naye vile vile chooni kaingia mtu, toka nakuja mimi. Shekhe huyo anakimbilia msikitini, huyo shekhe mpishe nyumba za, yani ionekane shekhe maisha ya viki viki. Ndiyo mnapenda. Acheni roho za kwikwi. Bajaji sio zangu, chukueni hiyo, imeenda. Ndugu zangu katika imani, nilimkodisha siku moja yule dereva bajaji pale Mapipa, nikamwambia nipeleke nyumbani. Tukaingia barabara ya Kondoa, kuna pahala Wapemba wanauza samaki, ndugu zangu Wapemba. Nikasimama pale, nikamwambia nisubiri, nachukua samaki hapo. Nikamwambia samahani, eti huyu shekhe nitampata wapi? Bajaji hiyo, huyu shekhe namuhitaji. Dereva ananiambia wallahi mzee wangu hata mimi mwenyewe simjui huyu shekhe, nitamuuliza bosi. Waislamu, kwa nini mnakuwa na roho za hivi kwa mashekhe wenu? Acheni roho mbaya kama ndimu, acheni roho mbaya kama nanasi. Nanasi katika matunda yenye bifu, na Waislamu mna bifu za nanasi. Nanasi ukilila mwanzo linakuwa tamu, lakini ukinywa maji machungu. Ndio roho zenu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, wale ambao waliingia ndani ya misikiti kabla ya Ramadhani iliyopita wiki moja walikuwa hawasali, na muomba Mwenyezi Mungu awape taufiki waendelee kusali mpaka kufa kwao, na Allah azitoe roho zao hali ya kuwa ni waja wema, kuanzia akina baba na akina mama, vijana na watu wazima. Na wale ambao mliokuwa mnatoa sadaka, msirudi nyuma. Sadaka ina siri kubwa sana, sadaka ina faida kubwa sana, sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaondoa matatizo, inaondoa matatizo. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuache roho mbaya, tuache roho za fitna, tuache hasad. Muislamu hufai kuwa mwanga, Muislamu hufai kuwa mchawi, Muislamu hufai kuwa IT aka mwanga, Kigoma wanaoita wasambizi. IT, Afrika tuna IT. Yaani mtu anaweza kaondoka hapa Dar es Salaam akaruka akaenda mpaka Kigoma na akarudi, IT wa Afrika hao. Na anaweza akaingia pahala msimuone. Ma IT wa Afrika hawa. Benki haendi kuchukua mzigo, anaingia nyumbani kwa mtu anakaa kwa manjunju. Hana kodi ya nyumba, anakata kucha. Ndugu zangu katika imani, kuna leo na kesho. Wakati nakuja msikitini nimepita na dereva wangu. Gari yenyewe kukodisha, sio yangu, nimelipia, sio yangu. Manake watu mna roho za nanasi, acheni hizo. Ndio maana mnakuwa na vidonda vya tumbo, pressure, kizunguzungu, stress, sababu unamchukia mtu ambaye hajui kama unamchukia, utakufa. Roho mbaya. Nimepita pale kwenye makaburi hapo, ukikata kona unaelekea Tandale kwa Mkunduge, ukitokea huku hapa kuna makaburi kwa Manjunju.
Nilipofika pale nimewatolea salamu, salamu alaikum ayuha dar alqaum. Katika moja ya dua pale unaambiwa inna insha Allah bikum lahiqun, Mungu akipenda tutaonana. Kuna mtu atachomoa kwenda makaburini? Kuna mtu anachomoa kufa? Nani anachomoa kufa? Nyosha mkono uone, na hapo hapo unaondoka. Kama unasema hutokufa, nyosha mkono hapo hapo, kalu. Kama wewe ni jeuri. Makaburini pale panaitwa mwisho wa nyodo. Nyodo zote pale zinakwisha, nyodo zote, ustaa wote, status viewers, nguvu, gym, wrestling, taekwondo, karate, sijui kujuruu, sijui vitu gani, vitu gani, utajiri, ushekh, uimamu, kamati ya msikiti, sijui wenye viti, sijui nani, sijui mwanachama wa chama gani, sijui nani, sijui nani. Pale kwenye makaburi ndio mwisho wa nyodo. Nimemwambia driver, nikamwambia driver, hawa watu walikuwa kama sisi. Huyu driver ananisikia sasa hivi, yumo humo ndani. Hawa watu walikuwa kama sisi, lakini leo Allah amewaweka pale. Swali linakuja, mimi na wewe tumejiandaa vipi? Bado tunapumua, tupo hai, Mungu ametupa nafasi. Mwishoni niwaambie, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sura ya 40 aya 44. Ipo siku mtayakumbuka hayo nayokuambieni. Sura Ghafir. Ipo siku unapumua, una afya, sali, toa sadaka, hata jelo, nunua koki ya msikiti, nunua tiles, nunua mfuko wa simenti. Haya majumba haya yanabaki. Ijumaa ya jana, Ijumaa ya juzi nimeswali Kitumbini, na Ijumaa ya jana niliswali Kitumbini. Ijumaa ya juzi baada salati aljuma nikamwambia driver, nimemkodisha, hebu tutembee maeneo ya posta kule mpaka feri kule. Basi tumetembea taratibu mdogo mdogo na gari. Kuna nyumba mbili nimeikuta, ya kwanza imejengwa mwaka 1930. Mwenyewe yuko wapi? Questionnaire. Lakini konki zaidi, kuna nyumba imejengwa mwaka 1825. Mwaka 1825. Miaka 200 imepita. Swali linakuja, huyu mtu yupo hayupo? Si wamebakia warithi hawa? Wanagombana, wanarogana. Warithi wa majumba mnarogana, mnauana, mnageuzana mandotocha. Uzeni, tathminini mirathi, nendeni kwenye mabaraza ya mashehe, kwenye taasisi za Kiislamu mkapate faida ya mirathi. Gawaneni mali, udugu ubaki mpaka siku ya Kiyama, udugu upo. Haya majumba mwaka 1825, ile nyumba ina maana kwa wakati ule maeneo ya posta watu walikuwa wanasema, ah, umeona kitu kilichoshushwa hicho mwaka 1930, umeona kitu kilichoshushwa hicho. Mwezi wa tatu nilikwenda Mombasa, mwezi huu wa tatu uliopita nimekwenda Mombasa kabla ya Ramadhani, nilikwenda kufanya tazia. Mke wa shekhe wangu alikuwa amefariki, Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi rahimahullah. Nimekwenda kufanya tazia, manake mke wa shekhe wangu ni mwalimu wangu, ni mama yangu mzazi, nampa hadhi. Wamefiwa na mama yako, nimekwenda mimi. Natembea Mombasa mjini pale, nyumba imejengwa mwaka 1925. Yuko wapi mwenyewe? Nyie mnagombea nini?
Warithi, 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 rudisheni udugu, rudisheni udugu, pendaneni, sikizaneni. Wallahi, baada ya kusikia maneno yangu haya, itaneni mkae pamoja, mumlilie Allah kwa hicho mlichokifanya. Gawaneni mirathi, kila mtu apate fungu lake kama Allah alivyopanga, udugu ubakie. Wallahi mtaona baraka katika hili. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعن سائر أصحاب رسول الله، وعلي رضي الله عنه، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah tupe afya njema katika miili yetu. Allah, kuna wagonjwa ndugu zetu wapo hospitali ya Mwananyamala, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa wapo hospitali ya Mwananyamala, Allah wape afya njema. Wape baraka na taufiki yako madaktari katika hospitali ya Mwananyamala, wapate kuwatibu wagonjwa waondoke majumbani ya Rabbi, warudi kwa familia zao wakiwa familia zimefurahi salama ya Rabbil Alamin. Hapa hospitali ya Mwananyamala kuna vijana wenye status, kuna wanamume, kuna wanawake, kuna watu wenye uwezo, lakini Allah umewaweka katika vitanda. Anayeweza kuwanyanyua ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majumbani kuna wagonjwa, Allah wape afya njema. Hospitali zote kuna wagonjwa, Allah wape afya njema. Allah, tunakuomba baraka katika maisha yetu, tufungulie riziki zetu, tunyoshee mambo yetu. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako na kwa ufalme wako ya Rabbul Alamin. Ya Rabbi, tunakuomba amani katika nchi yetu. Tunakuomba amani katika nchi yetu. Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu kwa utukufu wa jina lako Assalam, Assalam, ya Salam, ya Salam, ya Salam, salimna fi Tanzania ya Rabbul Alamin. Tupe amani na utulivu katika nchi yetu ya Rabbul Alamin. Yoyote utamuona ni muovu, ni sababu ya shari wa Tanzania kugombana, kuchukiana, kutaka kukimbia nchi yao, vyovyote vile atakavyokuwa, chama chochote vile, kama ni sababu ya kudhurika wanadamu wenzake, Allah shughulika naye. Allah shughulika naye, mpige kipigo hatosahau mpaka kufilie mbali. Wa Tanzania tubakie salama. Ujumbe naomba uende huu. Inna Allah